Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa MMAS TV? Hii ni MMAS TV ikikurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Sabasaba linalopatikana Tarime mjini, ikiwa ni siku maalum kabisa ya ufunguzi wa kambi la uwakili. Naam, kambi hili la uwakili litaenda sambamba na masomo ya kaya na familia. Nikukaribishe katika programu maalum kabisa ya vijana ambao wamejiandaa kwa ajili ya mapokezi ya mgeni wetu ambaye ni miongoni mwa wahudumu katika juma hili la kambi la uwakili pamoja na kaya na familia ikijikita katika ndoa na malezi. Vijana unaowaona hawa ni watafuta njia kutoka katika shule yetu ya Modespach Memorial Adventist School ambayo inapatikana Tarime mji, kilomita chache kutokea mjini, barabara ya Nyamongo, na wakishirikiana pamoja na wavumbuzi katika kanisa la Sabasaba pamoja na watafuta njia, wakiungana na vijana katika chama cha mabalozi ambao wameshiriki katika maandamano na mapokezi haya makubwa na mazuri zaidi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sabasaba. Na nikujuze tu ya kwamba katika mkutano huu makini wa uwakili pamoja na kaya na familia, mhudumu mkuu atakuwa ni Daniel Wambura alimaarufu kama Baba Nyangweso. Unaanzaje kukosa katika mikutano hii mizuri ambayo itatubariki kiroho, itatukuza katika uchumi, itatukuza katika uaminifu, itatuweka karibu na Mungu. Tunapojifunza uwakili, tujue sisi ni mawakili wa mali za Mungu, na tutambue ya kwamba kila tulicho nacho ni mali ya Mungu, tukiwemo na sisi wenyewe. Hivyo tunapaswa kujifunza mambo haya kwa undani kabisa ili tuweze kujua ni namna gani ya kufanya katika maisha yetu ya kiroho tuwapo hapa ulimwenguni. Sambamba na hilo, katika juma hili kaya na familia tutakuwa na masomo kemkem ambayo yataletwa kwenu na mama makini kabisa alimaarufu Mama Doli au kipenda mwite Mama Debora Ulio, naye atasimama katika kambi hili la uwakili. Na nikujuze tu pia katika wiki hii kutakuwa na urasimishaji wa ndoa. Zaidi ya ndoa 7 tayari zimeshasajiliwa kwa ajili ya kurasimishwa, na nikualike tu usipange kukosa kuhudhuria katika mikutano hii makini, hautajuta. Na hivyo ndivyo vijana wanaendelea kufanya mapokezi kwa umakini kabisa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Sabasaba. Naam, nipende tu kushukuru kwa kuwa nasi. Mungu azidi kuwaongoza. Karibu sana, Mungu awabariki.
Itakuja kwa raundi ya pili kutoa heshima kwa mgeni rasmi. Itatoa heshima kwa mgeni rasmi, vikosi vitapita.
Vitarudi kwa kutoa heshima kwa mgeni rasmi. Tutarudia heshima kwa.